Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuona kitu ambacho ameweza kukizungumza Elizabeth Michael kuhusiana na ile sakata ambalo Ruby jana aliweza kulileta kwenye mitandao ya kijamii kutoa shutuma nzito kwenda kwa Majizo kwamba Majizo alikuwa anataka rushwa ya ngono kwa Ruby ndo atoe sapoti, lakini Ruby akawa amekataa kwamba bwana yeye hawezi, na anasema kwamba hayo maneno ambayo mnasikiaga, oh, Ruby ana malingo, Ruby ABCDE, Ruby sijui nini nini, hatafika popote, ni kwa sababu hatoi penzi ili afanye mziki wake. Anasema kwamba yeye anatoa penzi kwa mtu ambaye anampenda, ila hatoi rushwa ya ngono kwa mtu eti ndo amsapoti kimziki. So anasema hivyo ndivyo kinachotokea mpaka watu wanasema Ruby ana malingo. So hata Majizo pia alikuwa anamtaka kimapenzi Ruby, lakini Ruby akawa amekataa. So Majizo akawa ameamua kumsusia. Unaona bwana. Sasa Elizabeth Michael amekuja na kuulizwa kwamba bwana, umesikia maneno ya Ruby, hebu tunaomba jamani utoe neno lako hata moja basi. Elizabeth Michael akasema kwamba nina mengi sana ya kusema kwa kweli, lakini kwa sharti moja tu. Ukija Dripuni kwenye duka langu la Drip by Liz, anaita yeye Dripuni, ukanunua nguo moja tu basi nakupa exclusive. Mimi ni Mchaga na deal na opportunity. Haya, kazi kwenu. Mimi nishafika Drip by Liz. Juma Lokole bwana akawa ameona huo ujumbe wa Elizabeth Michael na akaja akasema kwamba Mchaga, kwanza kwa emoji ya kucheka kweli kweli, alafu nakuja na kusema kwamba Mchaga anaijua pesa wewe. Mchaga anaijua pesa wewe. Huyu akaja akasema kwamba kanaumia basi tu kanajikaza. Huyu akaja akasema ila ndio inavyotakiwa hivyo, maumivu usishare na sisi kwamba maumivu usishare na sisi, ila kiukweli mume wake hapana ise. Nilikutana naye hoteli Vade. Anasema kwamba alikuwa na petmani wa kuache, yani ndo kaniona siku ya kwanza, hanijui simjui, ndo tumekutana kwenye lifti, akawa ananielekeza room yake alipofikia, namba room yake alipofikia. So hapa anasema kwamba alikutana naye ilikuwa ni Hotel Vade, na akawa anasema ndo mara ya kwanza wanakutana, lakini akawa anamtaka kimapenzi. Kwa sababu kwamba mstiri mwanamke mwenzako ametoka kuzaa. Akaja akasema kwamba shogangu, kwani hata nina hizo basi mimi nilimjibu nitakuja, ila sikwenda kwa sababu nilikuwa na sponsor langu la kizungu nilienda kulidangia. Limetuma tiketi ya ndege nishindwe kwenda, kwa hiyo kwamba nishindwe kwenda kwa huyo kuchukua maokoto ya maana niende kwa Majizo. Hawa mastaa wa Bongo bwana wana eti wanalala na wewe kwa jina tu, ukitoka hapo napewa nauli tu 50,000, pengine upewe kabisa, unaambiwa nitakupigia, imetoka hiyo. Basi bwana nilimpotezea. Hata hivyo sinaga shobo na wanaume za watu hususani wa Bongo. Naona bwana. So hapa amekuja na kuongea hivyo. Yakaja akasema asante sana baby kama hukwenda kulala naye, kwa sababu kwamba ndio ukubwa huo, kufunzwa kufunzika, kazi kwenu. Yakaja akasema kikubwa tunajua hakuna mwanaume wa peke yako, ni mwenyewe kuna mume wa mtu ananisumbua hapa. Yakaja akasema kwamba hilo ndo neno, zingatia hilo, kwa sababu kwamba wewe kaa mbona wanaume wa hovyo sana ise. Sasa what if ungekuwa ni serial killer? Hapana jamani, anamkosea sana Eliza. Yakaja akasema mimi mwanaume siwezi hata kumtetea, yani wanajuaga kutuzalilisha vibaya sana hawa mbwa. Yakaja akasema hakuna mtu ana mume mkamilifu, hata sisi mwenyewe sio wakamilifu. Sema tu sisi yanaishia kwetu, yakienda sana mitaani tunapoishi ndo watajua, lakini kwenye mitandao hapana. Kwa sababu kwamba nimeingia kwa DP yako aisee, mashallah, kweli ulikuwa na haki kweli alikuwa na haki ya kukuelekeza room, maana binadamu tumeumbiwa tamaa. Sema alifeli kidogo tu, ila wewe ni mzuri sana. Yakaja akasema shogangu, mimi mwanaume asicheki naye, yani ukimchekia tu anakudharau mno. Anasema huyo mume wa mtu chukua mokoto pita zako.
Usiseto kabisa baby. Yakaja akasema haya mai wangu, nitalifanyia kazi hilo leo leo. Kwa sababu kwamba mume wa mtu atakuwa mtamu kwake, kwamba utakuwa mtamu kwake ukiwa kitandani. Usije kukwambia kwamba asije kukwambia nizalie, yani utalia wewe pamoja na huyo mtoto wako. Wewe chukua chako, akikuita basi mengine atajuana na mkewe. Yakaja akasema kwamba una matani wewe, uumie usiumie. Anasema kwamba unawajua wanaume au unawasikia. Anasema kwamba kuumia ni pati ya mwanadamu. Ulitaka kuoneshe wewe ameumia Lulu, kaelelewa, anajua jinsi ya kuhendo familia, sio wewe ambaye neno moja tu tayari kitaa kizima kinakuwa kinajua nini kinaendelea kwenye familia yako. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba mtu kaanza kudeti ana miaka 12 aja aumizwa na Majizo leo. Anasema kwamba mtu ambaye anajua kila kitu. Akaja akasema kwamba kwenye Insta anacheka, mnamsifu ila ndani analia. Anasema tena kwa kwikwi na yule Majizo vimacho vidogo kama hizi wanakuaga anasema kwamba wanapenda wanawake sana. Anasema watu wa vile kutwa kuvaa miwani, kumbe tamaa zinawasumbua. Anasema siku mtakuja kusikia kala mpaka mashoga zake mkewe. Yakaja akasema kwamba ndivyo inavyotakiwa mtoto wa kike, sio kwamba sio kutiana, sio kutiatia huruma. Mwingine pia akaja akasema hata ningelikuwa ni mimi ndo Eliza kwamba nisingelia. Anasema kwamba cha ajabu kwani ni nini? Mimi nitalia kama mwanaume hacheze nafasi yake kama mwanaume, ila kama mwanaume anacheza nafasi yake vizuri, anasema kwamba hayo mengine anajua yeye mwenyewe na Mungu wake. So yeah.